Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetoa ratiba rasmi ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2025 ambapo watahiniwa wataanza mitihani yao Novemba 10 na kuhitimisha Novemba 28 mwaka 2025. Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na kuchapishwa kwenye kurasa za mitandao ya kijamii za NECTA, watahiniwa wataanza mitihani yao Novemba 10 majira ya saa 2 kamili asubuhi kwa kuanza na mtihani wa Civics, ambapo baadaye mchana watafanya mtihani wa Biology 1. Jumanne, yaani Novemba 11, watahiniwa wataanza asubuhi mtihani wa Basic Mathematics na kisha kumalizia na mtihani wa Kiswahili mchana. Jumatano wataanza na mtihani wa Geography na kisha English Language. Alhamisi tarehe 13 wataanza na mtihani wa Biology 2A Practical na kisha jioni watafanya mtihani wa Fine Art. Siku ya Ijumaa tarehe 14 Novemba watafanya mtihani wa Chemistry 1 na mchana watafanya mtihani wa History. Jumatatu ya wiki ya pili ya tarehe 17 Novemba watahiniwa wataanza mitihani yao kwa kufanya mtihani wa Physics 1 na Engineering Science asubuhi, na mchana watafanya mtihani ya Chinese Language, Agriculture 1 pamoja na Textiles and Garment Construction 1. Jumanne tarehe 18 watahiniwa watafanya mtihani wa Chemistry 2A wa vitendo, na siku hiyo hiyo mchana watafanya mitihani ya Literature in English pamoja na Additional Mathematics. Jumatano tarehe 19 Novemba watahiniwa watafanya mtihani wa Physics 2A Practical, Building Construction, Electrical Engineering pamoja na Engineering Drawing asubuhi, ambapo mchana watafanya mtihani wa Bookkeeping, Wood and Painting Engineering pamoja na Electronics Drawing. Alhamisi tarehe 20 Novemba watahiniwa watafanya mtihani wa muziki pamoja na Biology 2B Practical, na mchana watafanya mitihani ya Commerce, Civil Engineering, Surveying, Electronics and Communication Engineering pamoja na Manufacturing Engineering. Ijumaa tarehe 21 Novemba watahiniwa watafanya mtihani wa Bible Knowledge na elimu ya dini ya Kiislamu asubuhi, na mchana watafanya masomo ya Theater Arts pamoja na Arabic Language. Jumatatu tarehe 24 Novemba watahiniwa watafanya mitihani ya Fine Art, Physics 2B Practical, Textile and Garment Construction Practical, na mchana watafanya mtihani wa Information and Computer Studies wa kwanza. Jumanne tarehe 25 Novemba watahiniwa watafanya mtihani wa Kifaransa na Chemistry 2B, Architecture Drawing, Electrical Drawing pamoja na Automotive Engineering. Jumatano tarehe 26 Novemba watahiniwa watafanya mtihani wa muziki, Biology 2C pamoja na Food and Human Nutrition, na kisha jioni watafanya mtihani wa Physical Education. Alhamisi tarehe 27 Novemba watahiniwa watafanya mtihani ya Chemistry 2C Practical pamoja na Information and Computer Studies majira ya asubuhi, na kisha watatamatisha mitihani hiyo tarehe 28 Novemba kwa mtihani wa Physics 2C Practical pamoja na Agriculture Practical. Mtihani wa kidato cha nne ni hatua muhimu katika safari ya elimu kwa wanafunzi ambao huashiria hitimisho la elimu ya sekondari ya kati na hutoa fursa kwa watahiniwa kuingia vyuo vya kati au kujiendeleza na elimu ya sekondari ya juu kwa kidato cha tano na cha sita. Watahiniwa wanahimizwa kuipitia kwa umakini ratiba hiyo, kupanga ratiba zao za masomo na kuhakikisha wanazingatia vipindi vyote vya mitihani yao. Wataalamu wa elimu wanashauri kuanza maandalizi mapema ikiwa imesalia takriban miezi 7 kufikia mwezi Novemba, kwa kutumia muda huo kwa ufanisi, kufanya mazoezi ya maswali ya mitihani ya miaka ya nyuma na kujifunza mbinu za kusimamia muda unapofanya mitihani. Asante kwa kusikiliza. Hii ni Nukta TV. Usisahau kusubscribe, kushare, like na kucomment. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, X zamani Twitter pamoja na TikTok. Kote huko tunafahamika kama Nukta Tanzania. Unaweza pia kusoma habari hizi kwa kutembelea tovuti yetu ya www.nukta.co.tz.